Useme mwenyewe, sijui kama ni kweli, lakini nasikia wewe ni mdogo wake na Babu wa Kitaa.
Yeah, ni Brown kabisa, yani tumezaliwa watu wanne, wa kwanza sister, wa pili sister, wa tatu Babu, wa mwisho mimi.
Umejifunza nini kutoka kwa Babu ama unaendelea kujifunza nini?
Mimi nachojifunza kwake ni kitu kimoja. Unajua bro katika muziki huu amenigea njia moja ngumu sana ambayo imenisaidia, unajua. Bro wangu ana connection kubwa sana ya muziki, anajuana na watu wengi sana, lakini mwisho wa siku alichokuwa ananiambia ni kwamba sikupeleki studio, sikupeleki wapi. Una muziki, muziki wako mzuri, una uwezo wa kuandika, hustle mwenyewe. Hangaika, sumbuka. Hata nauli sikupi. Yaani unajua kipindi kile na hustle amenigea nguvu sana. Hata nikitoa ngoma ananichana live, ngoma yako mbaya, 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 rudia ngoma nyingine. Unajua sio kwa ni mtu ambaye kila siku ananisaidia vitu vingi, unajua eh?
Okay.
Yeah man.
Hamfanyi ngoma pamoja kwa nini?
Ngoma tumeshafanya bado kutoa tu, mwaka huu ndo tunaachia. Tushafanya bonge moja la jiwe linaitwa Kigangster Kisharobaro. Yes, ajifanya gangster fa anaita mimi sharobaro. Kwa hiyo nimemkazia mbaya. Yeah.
I see.
Yeah man.
Okay, zaidi ya hivyo, mwaka jana ulikuwaje kwako?
Mwaka jana kiukweli nisidanganye ulikuwa mzuri, lakini siwezi kusema mzuri sana hivyo, lakini at least kuna vitu fulani nimevipata, mashabiki wameweza kuipenda ngoma yangu, imefanya poa sana. Nashukuru kwa hilo. Tuangalie mwaka huu pia inakuwaje, mipango inaendelea au vipi bwana?
Okay.
Yeah.
Yep. Kuna kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusu wewe? Kuna muziki na maisha ya kawaida.
Watu bwana, kitu ambacho hawakijui bwana. Mimi ni bonge la basketball lakini kijeba.
Kijeba.
Mimi si mfupi lakini napiga basket hatari. Ila watu ndo hawajui.
Huwezi kudanki kwa hiyo.
Kudanke ndo tatizo, labda uniwekee kistuli nini na kirukia au vipi bwana?
Okay.
Yeah.
Yeah. Ngoma yako uliofanya na Jinako.
Jinako. Yeah.
Ni moja ya ngoma ambazo mimi binafsi nazikubali sana. Unahisi kwa nini uliamua kumchukua Jinako kufanya chorus?
Unajua Jinako ni mtu ambaye namfuatilia, alafu ana uwezo mkubwa sana. Ukimpa beat yoyote, unajua Jinako yuko flexible sana, yani achagui beat. Anaweza kapita style yoyote ile. Kwa hiyo ile beat nilipopewa, ile beat nzito sana, beat moja ngumu sana. Kwa hiyo nilipopewa, nilipowasikilizisha ushauri wangu, maana mimi mshauri wangu wa mwisho kabisa ni Babu. Kwa hiyo Babu yeye mwenyewe akaniambia tu bwana, hapa Jinako. Na mimi nikasema kwa Babu mpaka sema Jinako, basi Jinako kule anafaa. Nikamcheki kwa sababu ni bro, ana feel anachokifanya, haikuwa tatizo. Nimemcheki siku ya kwanza, ya pili tumefanya.
Okay.
Yeah.
Ngoma zako nyingi sana umefanya na Mesen Selekta. Kwa nini?
Yeah. Ni naweza nikasema ni mtu ambaye nafanya naye kazi, hatuna mkataba lakini ni business partners, kwamba tunasaidiana, napopata asilimia zangu namgawia na yeye, ndio maana anakuwa anibani na ndio maana anahitaji mikataba. Unajua inategemea na mtu na upo kibusiness vipi, unajua katika muziki huu. Kwa hiyo mimi kama mimi naishi naye kama ndugu yangu. Unajua Messi najuana naye tangu studio inaanza, sisi ndo tumeanzisha naye, tunapanga vitu studio pale Sebleni, wenzetu tunarekodi Sebleni, unajua. Kwa hiyo tumefanya vitu kibao mpaka leo hii tunakuwa hatuna haja ya mikataba tena, tunaishi kimikataba ya mwilini tu. Unajua eh? Yeah man, hivyo.
Au sio?
Yeah.
Basi poa mwanangu.
Pamoja sana, asante.
Yep.
Yeah.